Sasa mara nyingi Mungu anaweza akawatumia wazazi kutubariki, cha kwanza. Na pia shetani anaweza akatumia hao hao wazazi kutoa laana kwenye baraka, kwenye vizazi vyao. Na hicho ndicho ambacho shetani huwa anasubiri. Anasubiri mtu mwenye uhalali au anasubiri mtu mwenye mamlaka ya aina yoyote kwenye familia. Anamtumia huyo mtu pap kama mlango wa kuingilia kwenye hiyo familia na kuleta majeraha kwenye hiyo familia. Na ndio maana unaweza ukakuta kuna baadhi ya familia ambazo kuna ndugu tu ambao wengi wao maisha yao ni ya kutamka tamka tu lawama, kulaani laani tu kwamba ameshindwa kunisaidia, ameshindwa kunisikiliza. Yaani ni watu ambao wao asubuhi na mchana wanainua tu lawama, wanainua tu lawama, wanainua tu lawama kwa baadhi ya watu. Lakini wengine huwa hawajui kwamba nini wanachokitengeneza kwenye ulimwengu wa kiroho kwenye hicho kizazi. Shetani anaweza akatumia wakati wa njaa au dhiki kwa mzazi au kwa ndugu kuhakikisha kwamba huyu ndugu kabla hajaondoka anatamka neno gumu. Unakuta hata mtu ameugua anasema fulani asije kuniona. Wanajitahidi watu wanamuomba, mwambie msamehe, msamehe tu, yanaishi, yaishe, yaishe, yaishe. Haelewi, anasema fulani sitaki nimuone. Huyo mtu anaondoka katika mazingira haya, na unakuta anaondoka bila kumsamehe yule mtu. Ametamka neno gumu kwake, ambalo hilo neno wakati mwingine linamtesa huyu aliyetamkiwa na kizazi chake. Kwa hiyo hata sisi wenyewe lazima tuwe tunakuwa waangalifu wa aina ya maneno ambayo tunajitamkia sisi wenyewe na kuwatamkia wengine, aina ya maneno ambayo tunawatamkia na wengine, watoto wetu, ndugu zetu, pengine hata na marafiki.